Bwana, kitu ambacho kipo katika mitandao ya kijamii ukiachilia mbali swala la Harmonize kupata zawadi kutoka kwa jamaa Mbeya mpaka hapa Dar es Salaam na kumletea mbuzi, kuna jambo kubwa lingine, na hili ni jambo ambalo limeenda kuhusisha familia nzima ya Konde Gang na mwanadada ambaye ni mahili kweli kweli na ameshawahi kuwaga Miss Tanzania katika nchi hii ya Tanzania. Bwana, siku hii ya leo nitamzungumzia Konde Boy Harmonize Bakhresa, na pia vile vile nitamgusia Ibra akiwa kama kijana wa timu nzima ile ya Konde Gang, lakini pia vile vile nitagusia baby mama wa Ibra ambaye amezaa naye, lakini pia vile vile sitoachilia mbali swala ambalo Miriam Odemba ameliongea. Yani hapa ni mambo makubwa kwelikweli na ni mambo mengi kwelikweli kuhusu watu hao ambao nimekutajia siku hii ya leo. Nikwambie tu kwamba kuna vitu vingi ambavyo vimekuwa vikienea katika mitandao ya kijamii swala hili hapa la mtu mzima Harmonize kutoka kupata zawadi kwa yule jamaa, lakini kubwa kuliko na hili hapa ni jipya kabisa. Hii ni jambo ambalo Miriam Odemba amefunguka kuhusu Harmonize na kuhusu Ibra na mtoto wake ambaye amekuwa akimake headline sana katika mitandao ya kijamii. Nazungumzia mitandao ile pale ya Instagram. Bwana, katika pita pita zangu nimekutana na picha nyingi sana na zikimuonesha mtoto wa Ibra ambaye amekuwa akivumishwa kwelikweli katika mitandao ya kijamii, na tunafahamu kwamba ni mwanadada ambaye ni mrembo kweli kweli, na nishakupa story yake huko nyuma mpaka hivi leo kwamba anasemekana kwamba yeye ndiye mlezi ama ndiye mama wa mtoto wa Ibra. Tukumbuke wazi kabisa kwamba kumekuwa na uvumi ambao umekuwa ukienea kwa kasi kabisa katika mitandao ya kijamii. Nazungumzia swala lile pale la Ibra kumpa mimba ama kumpa ujauzito binti fulani mrembo kwelikweli ambaye amekuwa akisapoti mziki wake, lakini pia vile vile wamekuwa wakifanya mahusiano ya kimapenzi siri siri. Sasa imekuwa wazi na kusema kwamba mwanadada yule ameweka wazi na kusema kwamba ana mimba ya Ibra, lakini pia vile vile sasa hivi imefika hatua sasa ya kuonesha mtoto ambaye amepatikana kati ya huyo dada na mtu mzima Ibra ama Chinga. Mtu mmoja ni huyu hapa nimekuweka kwenye picha hapo, ukimwangalia vizuri ni handsome boy kweli kweli kama mtu mzima Ibra. Lakini pia vile vile utadondosha maoni yako, tuambie kwamba wewe kwa maoni yako na macho yako unadhani kweli huyu mtoto ni mtoto wa Ibra ama Ibra amepigwa. Lakini kuna kitu ambacho Miriam Odemba akiwa kama ni mpenzi wa Ibra wa sasa hivi amekiongea, na hiki ni kitu ambacho kimemkela kweli kweli mtu mzima Harmonize akiwa kama CEO wa Konde Gang. Bwana, haya ni maneno mazito na ni maneno machafu ambayo Miriam Odemba ameyaongea kwenda moja kwa moja kwa mtu mzima Harmonize siku hii ya leo. Nitakusomea ujumbe mbili ambazo ameandika Miriam Odemba katika peji yake nzima ya Instagram, na tunaangalia nini ambacho amekilenga katika jumbe hizi hapa mbili ambazo Miriam Odemba ameziandika siku hii ya leo katika peji yake nzima ya Instagram. Tukasoma ujumbe wa kwanza ambao ameandika Miriam Odemba, na tutasoma ujumbe wa pili na tutaangalia nini maana za jumbe zote hizi mbili. Ameandika hivi katika ujumbe wa kwanza, ameandika kaka CEO Uchwala ana wivu kinyama, yani hila sema dawa yangu inawaingia. Mpaka sasa nimechukua pointi 3 muhimu, twendeni YouTube mjionee wenyewe. Huo ni ujumbe wa kwanza ambao Miriam Odemba ameandika siku ya leo katika peji yake nzima ya Instagram, ikienda kuonyesha wazi kabisa kwamba anazidi kumchana ama kumtukana mtu mzima Konde Boy Harmonize kwamba ni meneja ama ni CEO Uchwala na ana wivu kweli kweli. Nikwambie tu kwamba wivu unatokea wapi? Wivu unatokea kwamba Harmonize ameweka wazi na kusema kwamba atamchukua yuyo kijana ambaye inasemekana ndiye mtoto wa Ibra kutoka kwa mwanadada mwingine tofauti na Miriam Odemba. Hivyo basi mtu mzima Harmonize ameweka wazi na kusema kwamba yeye kama yeye yuko tayari kumgharamia huyo mtoto na yuko tayari kabisa kugharamia gharama za DNA ili mradi kujithibitisha kwamba mtoto huyo ni wa Chinga ama Harmonize ama Ibra, na moja kwa moja kumchukua na kumleta katika timu nzima ile ya Konde Gang. Na ndio maana swala hili hapa limefika mbali zaidi la kusema kwamba mtu mzima Harmonize bwana ameweka wazi na kusema kwamba hii kama yeye atagharamia gharama zote za DNA ili mradi kupata uhakika kwamba mtoto huyo ni wa Ibra ama Chinga. Lakini ujumbe wa pili ni huu hapa, ameandika hivi Miriam Odemba, gharama za kumlipia mkemia wa serikali wanazo.
Yaani hizo ni gharama za DNA. Nikuelezee tu kwa ufupi ni kwamba gharama za DNA ni gharama kubwa, na tunafahamu kwamba gharama za DNA ni bwana sasa hivi ni takriban milioni 3. Hivyo basi MIRIAM ODEMBA anajaribu kumwambia Harmonize kwamba je, unazo hizo milioni 3 kwa ajili ya kufanya check up ama hicho kitu cha DNA ili mradi kuthibitisha kwamba mtoto huyo ni wa Ibra ama Chinga pamoja na huyo dada. Lakini ukweli ni kwamba mtu mzima Harmonize bwana sidhani kama atakosa uwezo wa kugharamia swala hilo la DNA, ukizingatia kwamba amefanya vitu vikubwa kwa ajili ya Kajala na pia vile vile amefanya vitu vikubwa kwenye taifa hili hapa la Tanzania, ukizingatia kwamba ndiye mwanamuziki ambaye anaongoza kwa kuzungumziwa sana mitandaoni, na ukiangalia hata mapato yake makubwa ambayo anapata katika mitandao ya kijamii yamekuwa ni tofauti kuliko na wasanii wengine. Hivyo basi swala la kusema kwamba milioni 3 itakuwa ni gharama kubwa kwa upande mzima wa Harmonize sio kweli. Hivyo basi MIRIAM ODEMBA anajaribu tu kumtupia tupia madongo fulani mtu mzima Harmonize ili mradi tu aweze kuvunjika moyo na vitu kama hivyo visifanyike, kuzingatia kwamba MIRIAM ODEMBA anampenda kweli kweli mtu mzima Ibra ama Chinga. Sasa mambo ni moto kweli kweli, kuzingatia kwamba MIRIAM ODEMBA bwana anampenda kweli kweli Ibra, lakini mambo ndo kama hayo, ashatokea kidudu mtu. Namzungumzia yule dada ambaye ana muonekano mzuri kweli kweli, na watu wamekuwa wakisema wazi kabisa kwamba mwanadada huyu ana muonekano mzuri kweli kweli kuliko hata MIRIAM ODEMBA. Hivyo basi itapendeza zaidi kama mwanadada huyu akiwa na mahusiano ya kimapenzi na mtu mzima Ibra, na Ibra akakubali hilo swala, na pia vile vile aweze kuachana na MIRIAM ODEMBA, kwa sababu MIRIAM ODEMBA ni mwanadada ambaye mwenye umri mkubwa kuliko Ibra. Ibra ana miaka 23, lakini MIRIAM ODEMBA ana miaka 36. Hivyo utagundua tofauti wa miaka hapa ni zaidi ya miaka 23. Hivyo basi MIRIAM ODEMBA anaweza kata akamzaa mtu mzima Ibra Chizi ama Chinga. Mambo ni mengi kweli kweli, na wadau wamekuwa wakitoa maneno mengi mengi kuhusu swala hili ambalo limekuwa likiendelea katika mitandao ya kijamii. Bwana, nikwambie tu kwamba wewe kwa maoni yako unadhani kwamba huyu ni mtoto ambaye ni kweli halali kwa Ibra ama ni kweli anasingiziwa? Nimekuwekea picha hapo mbele uweze kuangalia ni nini ambacho unaona kati ya hii picha ya hii mtoto na picha ya Ibra. Na tuweze kuona sawa na uweze kutoa maoni yako kuhusu swala hili ambalo limekuwa likitrendi kweli kweli katika mitandao ya kijamii. Bwana, mimi yangu macho ni kuweza kuona nini ambacho kitatokea, na nitakuleta kila update ambayo inamhusu Ibra, huyo mwanadada, huyo mtoto na MIRIAM ODEMBA na mtu mzima Konde Boy. Yani katika familia nzima Konde Gang nitakuwa nakusogezea kila kinachoendelea kuhusu timu hiyo ya Konde Gang. Wewe tu ni kuwa karibu na sisi na kuwa karibu na sisi kila siku, ili bado usipitwe na kila chochote ambacho kina happen katika timu nzima ile ya Konde Gang. Bwana, dondosha comment yako tuambie unatoa maoni gani kuhusu swala hili ambalo tumeongea siku hii ya leo, na pia vile vile make sure una subscribe kwa ajili ya update zaidi. Utakuwa umetisha kinoma noma na utakuwa mjanja kinoma noma. Bwana, mimi langu jina ni Chapo. Next time tutaonana. See you again.